Ni umakini wa hali ya juu ambao wachezaji wetu wanapaswa kuwa nao. Hiyo ni tahadhari ya kwanza.
Wewe unaongea rafiki yangu hadi simu pokei.
Tahadhari ya pili ni maandalizi bab kubwa ambayo tunapaswa kuyafanya kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye technical bench kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko fit in 100% manner, kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy hafurukuti kwa namna yoyote ile nje ya uwanja.
Yaani wewe unapiga story ya basi nitaka nikwambie mambo ya gari basi katibu kaniambia ananishtua niko hapa. Joshua kaniambia nakushtua ndege tuko hapa hapa.
Kwa tahadhari ni muhimu, na tahadhari ambayo tunaichukua, kama mmeshawahi kwenda ICU ambapo mgonjwa anaangaliwa kwa tahadhari kubwa vibaya mno.
Ah, achana nao magari yao ya lawama achana nao. Do, mjomba nichomekea hapo.
Sasa tahadhari tunayoichukua Simba Sports Club kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Jwaneng ni zaidi ya ile ambayo nesi ama daktari anamwangalia mgonjwa ICU.
Ah.
Yaani tuko macho vibaya mno, tuna tahadhari kubwa vibaya mno kuhakikisha kwamba Jwaneng hatuharibii maisha yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye tahadhari wala usiwe na wasiwasi. Nasibu Mkomwa na Watanzania na wanasimba kwa ujumla, tumechukua tahadhari na bado tunachukua tahadhari zote, na niseme tu kwamba hii ni mechi ya sisi na Jwaneng Galaxy, sisi na wa Botswana.
Tunakurekodi, tunakurekodi.
Kwa usingependa kuona mtu kiherehere anatia mkono kwenye hii mechi.
Tunakurekodi maneno yako hayo. Wewe muache, tunamrekodi maneno yake.
Tahadhari tuliochukua ni kubwa mno, tutaonana wallahi. Hilo la kwanza. La pili, anaulizia kuhusiana na mgeni rasmi. Ni muhimu kuwa na mgeni rasmi na nilisahau.
Ah, anacheka.
Sasa mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka.
Ana
Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote kwa kuwa ameifikisha timu yake hatua ya nafasi ya 4 kwenye michuano ya AFCON.
Inonga kwa mkubwa sasa.
And so reason manake ni kwamba anastahili kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Amefanya kazi kubwa akiwa na taifa lake la Kongo, ameipa heshima kubwa Simba Sports Club kupitia AFCON, na sisi kama Simba cha kumlipa ni kumpa heshima tu ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii inaishia kuwa ni ceremonial respect. Hauna haja ya kuanza kuhangaika kuwa kama Inonga. Mwache Inonga aishi kama Inonga, lakini tunampa heshima yake kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa akiwa na taifa lake la Kongo, na makubwa aliyofanya Inonga yana reflect Simba Sports Club, na ndio maana tunampa kuwa mgeni rasmi. Mmefurahi?